Maelfu ya watu wamekimbia mashambulizi ya M23 yanayoelekea karibu na mji wa Goma, DRC. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema viongozi wa Hamas wamejibu kuhusiana na mpango wa mateka ambao utasitisha uhasama. Na katika michezo, michuano ya AFCON yaingia nusu fainali huku washabiki wakitoa ubashiri mbalimbali. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapo Washington DC. Ni matumaini yangu kwamba hujambo kabisa. Mimi ni Mary Mgawe. Mafanikio mapya ya waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanayokumbwa na migogoro na mapigano ya kuwarudisha nyuma yamewabandua maelfu ya raia zaidi katika mji wa Goma na kutishia kutenga eneo la kimataifa la mijini huku mapigano yakizidi kuwa mabaya zaidi. Raia wamebeba mizigo mikubwa ya ghasia hizo, wakati wengine wakiuawa katika mashambulizi ya mabomu ya kulipiza kisasi. Maelfu ya watu wamekimbia mashambulizi ya M23 kwenye vijiji hadi mijini na kusababisha matatizo ya miundombinu ya ndani na timu za binadamu katika maeneo salama zaidi.
Maake ilikuwa ni siku ya tano kisha vita njilianza, tulikuwa mkambi ya Shasha, tulitokea Karuba tukifikia mkambi ya Shasha. Sasa tulifika Shasha siku ya tano tena masasi zikianza lia, njo tulikamataka barabara yote tukekuya huku. Hapa tuko stake, maake tunahangaika, hakuna chakula, hakuna mavazi. Vye tuliachaka Karuba tena na vye tulibebaka tulibiacha Shasha, maake hapa tuko vide, hatuna kitu.
Kundi hilo limesonga mbele zaidi katika mji wa Mweso na Kirotshe mwezi uliopita na kusogeza mbele mzozo huo karibu na Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini ambao una wakazi zaidi ya milioni 1 ambapo M23 iliuongoza kwa muda mfupi mwaka 2012.
Kulikuwa masasi banani ba M23 balifika bakelunguza manyumba, bakebeba vitu, hatukubeba kitu. Bamwa balikosa batoto, wengine bakekufa, wengine bakeumia. Wanafika manyumba, maana kila kitu wanabeba, hakuna kitu che wanachaka, mafugo wanabeba, wanaumiza umiza watu. Na sasa tulisikia vile njo vile tukikimbia tukejiona hapa mji wa Sake, na tulikuwa tunatoka Shonga tukikimbilia Kirotshe apre mwezi moja njo vile tena waketukuta tukikimbilia hapa, njo vile tukijiona hapa Sake.
Tukitoka hapo tutupie jicho ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ambaye amesema viongozi wa Hamas wamejibu kuhusiana na mpango wa mateka ambao utasitisha uhasama. Naeleza kuwa Marekani inachunguza kwa makini na itafanya majadiliano na Israel siku ya Jumatano. Waziri wa mambo ya nje Blinken alikuwa na siku yenye shughuli nyingi iliyojaa masuala ya kidiplomasia Mashariki ya Kati na alishiriki tukio jipya katika mkutano na waandishi wa habari nchini Qatar.
So together and Egypt, we put forward, as you know, a serious proposal that was aimed at not simply repeating the previous agreement, but expanding it.
Kwa hivyo kwa pamoja, Qatar na Misri tunasonga mbele kama unavyojua, pendekezo muhimu ambalo lina lengo sio tu la kurudia pendekezo la zamani, lakini kulipanua. Kama waziri mkuu alivyosema, Hamas imejibu usiku huu.
As the Prime Minister just said, Hamas responded tonight.
Tunatathmini majibu hayo sasa na nitajadiliana na serikali ya Israel kesho.
We're reviewing that response now, and I'll be discussing it with the government of Israel tomorrow.
Waziri huyo wa mambo ya nje wa Marekani aliwasili usiku nchini Israel baada ya kukutana na viongozi wa upatanishi wa Qatar na Misri. Hamas ilipendekeza sitisho la mapigano ambalo litasababisha kusitisha vita Gaza kwa miezi 4.5 huko kwenye ukanda huo ambapo mateka wote wataachiliwa. Israel itaondoa wanajeshi wake katika ukanda wa Gaza na mkataba wa kumaliza vita utafikiwa. Tukitoka hapo tuelekee Kenya ambapo kufuatia hatua ya serikali kurejea shughuli ya kuwafurusha jamii zinazoishi katika msitu mkubwa wa Mau mwishoni mwa mwaka wakiwemo Ogiek, jamii hizo sasa wametoa shinikizo kwa serikali kuheshimu haki zao na kukoma kuwafukuza. Juma Majanga na taarifa hiyo kutoka Nairobi, Kenya.
Mnamo mwaka 2009 jamii ya Endorois walipata ushindi katika mahakama ya Tume ya Afrika kwenye kesi walilowasilisha dhidi ya serikali ya Kenya kutaka haki za umiliki wa shamba za mababu zao. Mwaka wa 2017 jamii ya Ogiek pia walipata ushindi kama huo katika mahakama ya kutetea haki za kibinadamu Afrika. Mahakama hiyo iliamuru serikali ya Kenya kulipa jamii ya Ogiek fidia ya takriban shilingi milioni 158 miongoni mwa agizo nyinginezo. Hata hivyo, viongozi wa jamii hizi wanasema serikali inasita kutekeleza amri hizo za mahakama, jambo ambalo wanasema inazidi kuathiri.
Kama anavyoeleza Christine Kandie ambaye ni mwakilishi wa jamii ya Endorois.
Wamama hawana health facilities. Health facilities yetu iko chini sana. Tulifanya uthabiti ya kuangalilia hali ya masomo, hali ya hospitali. Tukagundua kuwa hospitali yetu iko chini sana, na kama kuna hospitali haina madawa, na kama kuna hospitali haina madawa na haina specialist. Sasa hiyo yote inaendelea kuathiri wamama, inaendelea kuathiri sisi kama jamii, inaendelea kuathiri watoto wetu.
Inaction is injustice.
Vijana kutoka jamii hizi pia wanasema wameathirika na kuchelewa kwa utekelezaji wa maagizo ya mahakama, jambo ambalo wanasema imechangia kuongezeka kwa visa vya uhalifu, kama anavyoeleza David Lelimoi, kijana kutoka jamii ya Endorois.
Wakati vijana wetu wanakosa kwenda shule kwa mfano, kwa sababu ya kulemaa katika mambo ya rasilimali, kukosa haki yao, wametafuta njia mbadala ambayo si ya kisheria. Kwa mfano mambo ya cattle rustling, mambo hayo yamechangiwa kwa kukosa kutimiza hii haki, kwa sababu kijana yule ako na mahitaji. Jamii zetu, kama unataka kuoa kwa mfano, kama kijana unapeana mahari, kwa sababu sisi tunaheshimu mila yetu sana. Kwa hivyo kama mimi sijapata nafasi ya kusoma kama watoto wa jamii zingine, sijapata nafasi ya kuandikwa kazi ili niweze kujikimu, baadaye lazima nitatafuta mbinu.
Jumanne wiki hii, jamii za Ogiek na Endorois walifanya maandamano jijini Nairobi ili kuishinikiza serikali kutekeleza maamuzi ya mahakama ya kutetea haki za kibinadamu barani Afrika ya kutaka serikali ya Kenya kuheshimu haki za jamii hizi kumiliki ardhi za mababu zao. Daniel Kobei ni mwakilishi wa jamii ya Ogiek na mmoja wa waandalizi wa maandamano hayo.
Sio mapenzi yetu kutembea barabara, sio mapenzi yetu kuja Nairobi. Sisi tungekuwa nyumbani, lakini kwa sababu ya hii shida imetufanya tukakuja hapa tukitaka Attorney General atuelezee kwa nini hii jambo imekawia, hasa hii jambo ya Ogiek na Endorois. Shamba yao ndio wanahitaji, haki yao ndio wanahitaji. Hatutaki kufurushwa tena, hatutaki tuone watu wetu wakichomewa manyumba, na tayari serikali wanataka manyumba ijengwe, la yetu bado inachomwa.
Kilele cha maandamano hayo ilikuwa ni kuwakilisha matakwa ya jamii hizo katika ofisi za mwanasheria mkuu.
Tumeridhishwa ni kwamba tumepewa ile uwezo ya kupeana hii petition. Wamereceive, wamestamp na wamekubali kwamba watafanya brief ama waandikie brief to the Attorney General.
Wasemao husema heri kenda mkononi kuliko kumi nenda rudi. Baada ya kuwasilisha matakwa yao kwa serikali, jamii hizi za Ogiek na Endorois wanatumai kuwa mwafaka wa utekelezaji wa maagizo ya mahakama utapatikana ili waweze kusherekea matunda ya ushindi wao mahakamani. Juma Majanga, VOA, Nairobi.
Naam, Ujerumani imekumbwa na mgomo mwingine Jumatano. Wafanyakazi wa Lufthansa katika uwanja wa ndege waliondoka katika maeneo yao ya kazi kwa ajili ya kutoa shinikizo la mazungumzo ya mishahara. Shirika la ndege limesema takriban abiria 100,000 wanatarajiwa kuathiriwa na hatua hiyo. Ilianza Jumatano asubuhi na inatarajiwa kuendelea kwa zaidi ya saa 24. Jumuiya ya Verdi ya wafanyakazi inayoongoza imelenga zaidi viwanja vya ndege vya Frankfurt na Munich. Lufthansa imesema ni asilimia 10 hadi 20 ya ndege zitafanya kazi katika usafiri Berlin, Hamburg na Dusseldorf. Pia zimeshuhudia ufanyakazi mdogo. Jumuiya ya Verdi inataka ongezeko la asilimia 12.5 kwa takriban wafanyakazi 25,000. Jumuiya hiyo pia inataka malipo ya mara moja ya euro 3,000 au zaidi ya dola 3,200 kwa ajili ya kukabiliana na mfumuko wa bei. Na tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine. Nguvu ya michezo kama nyenzo ya kuleta mabadiliko ni muhimu sana kwa wanawake na wasichana wanaoishi na ulemavu ambao wengi wao wanatoka jamii zinazowatenga. Miriam Nandwa ni mwanamke mlemavu, anatumia ubingwa wake wa upigaji makasia kuwawezesha wasichana wanaoishi na ulemavu kujiamini zaidi kimichezo na kijasiriamali maishani mwao. Mwandishi wetu Salma Mohamed amemtembelea na kuangazia juhudi zake mashinani.
Gender-based violence.
Katika kijiji cha Utange, Mombasa, tunawakuta wasichana darasani. Somo ni hamasa kuhusu jinsi wasichana walemavu wanaweza kukabiliana na unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Anayeongoza mafunzo ni Miriam Nandwa, mwanamke mlemavu ambaye amejijengea jina katika mchezo wa kupiga makasia. Licha ya ulemavu wake wa mguu, Miriam amewakilisha Kenya katika majukwaa mbalimbali ya mchezo huo kwa walemavu duniani.
After one year I went back to sports. Nikasema hata kama mimi nimemwacha niende, au tukaambiwa. In fact I saw it kwa group. Mtu aliniambia unajua ile rowing kunatakikana qualification, watu wanafaa kwenda Italy for kwa classification, at the same time qualification ya Beijing. So I was like, lakini sasa watu kuna wale sasa mimi nishakuwa mama, lakini wacha I'll just go. Mimi naenda for fun. So tukaingia competition. Sija train, lakini mimi ndo nika lead. So when nilikuwa na lead, okay, kwa roho nikafikiria nilikuwa na lead at the same time I'm guiding these people. Piga left, piga right. So I was like, hii si competition. Something has to be done. Because there is no way nitokeze huko after 7 years bado ni mimi. Itafika mahali mimi sitaweza kurow, which means rowing itakufa kwa walemavu, especially women. I have to do something.
Mwaka 2008 Miriam alitambulika kimataifa kama mwanamke wa kwanza Afrika kuwakilisha wanawake walemavu wapiga makasia katika michezo ya Olimpiki huko Beijing, China. Kuwavutia wanawake walemavu, Miriam alianzisha shirika la Binti Sphere kuwahamasisha wasichana wengi walemavu ambao jamii imewatenga na ni rahisi wao kunyanyaswa kijinsia. Hapa wasichana wanaoishi na ulemavu hukutana na kujifunza taaluma mbalimbali na michezo, kando na kuhamasishwa jinsi ya kujilinda na kuripoti manyanyaso ya kijinsia.
Ilifika mahali ilikuwa lazima ile mazoezi ikuwe imeshika sasa. Unasikia kila mtu anakuambia fanya hivi, mnapelekwa kwa maji for 2 hours. Sasa inafika mahali unasikia ku give up. Ile mara ya mwisho ilikuwa nisha give up. Yeah.
Na nini kafanya uendelee?
There's a nini, Coach Miriam aliniambia we jaribu tu. Tuende hii Tunisia utaona matunda yake.
Miriam anasema anajivunia kujenga vipaji vya walemavu wenzake licha ya changamoto nyingi anazokabiliana nazo kuendesha mradi wake. Unyanyapaa katika jamii na wazazi kuficha walemavu ni changamoto inayowapunja watoto walemavu kujiendeleza. Ukosefu wa fedha ndio tatizo kubwa, kando na vikwazo kadha wa kadha vya serikali dhidi ya jitihada zao. Japo misaada wa hisani kama vile sodo ni bidhaa muhimu kwa wasichana hao.
Walemavu mwanaume na mwanamke, kuna vile wanaume wana manuva kushinda wanawake walemavu. Sasa wanawake walemavu, ili ndio mtu mwenye at least kama ni mlemavu amechipuka, ni rahisi sana kusaidia wenzake wa grow, hata kama mtakuwa same, but kuna vile mtu amegrow na ana come up na kitu ya kumuinua ya njia ingine, ni rahisi sana kumsaidia ili aweze kusimama na aendelee, ajisimamie kama mlemavu.
Si wote katika Binti Sphere wanaingilia katika mchezo wa kupiga makasia. Kuna wale wanakuwa mabalozi wa kuwatafuta wasichana walemavu kutoka katika jamii, huku wakitetea nafasi ya wasichana walemavu.
Kwa kama kiongozi ama mwanaharakati wenye kusimamia yani jinsia ya kike kwenye mikutano, nikawa naenda na pia nikapata exposure, nikajuana na watu wengi, nikapata confidence, nikisimama hapa naweza sema A B C D, hivi ndo imekuwa. Binti Sphere ni nyumbani, imenikuza, tuseme imenikuza ile kimaarifa, kidunia. Unajua kuna ile masomo ya darasani, masomo ya nyumbani, alafu kuna hii ya kidunia.
Japo kwa jitihada zake ndogo, Miriam, mwanamke mlemavu mpiga makasia, amekuwa mfano bora kwa vijana wengi wa nje na hata nyumbani ambao sasa wameanza kujitegemea. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Kazi nzuri Salma Mohamed, taarifa ambayo inatupeleka kwenye mapumziko kidogo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wetu www.voa.com.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya DUNIANI Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naendelea kutufuatilia kutoka hapa hapa Washington DC. Tunaelekea chumba chetu cha habari kupata taarifa nyingine ambazo zinagonga vichwa vya habari. Kwako Uba.
Asante sana Maria. Maelfu ya watu wamefurika katika kituo cha train mjini Shanghai leo Jumatano kama sehemu ya siku kubwa duniani kuhusu uhamiaji wa binadamu ambao unashuhudia safari za mamilioni ya watu wakielekea katika mji waliotoka kusherehekea mwaka mpya maarufu kama Lunar New Year wakiwa pamoja na familia zao. Rekodi ya safari bilioni 9 kabla na baada ya siku kuu ya wiki nzima zinatarajiwa kufanywa. Hiyo itajumuisha takriban mara mbili kutoka safari bilioni 4.7 ambazo zilifanywa wakati wa kile kinachojulikana kama sherehe za majira ya mchipuko wa mwaka 2023 wakati masharti makali kuhusu COVID-19 yalipoondolewa. Takriban asilimia 80 ya safari bilioni 9 zitahusisha safari ya magari na pia rekodi iko katika safari za treni, ndege na usafiri wa vyombo vya kwenye maji. Kituo cha televisheni cha taifa cha CCTV nchini China kimeripoti. Ushirika wa utawala wa Benno Bokk Yakaar BBY nchini Senegal umeitisha mkutano wa waandishi wa habari kutetea kuahirishwa kwa uchaguzi wa urais ambao ulipangwa kufanyika Februari 25. Wabunge wa bunge la taifa walipiga kura Jumatatu jioni kuahirisha uchaguzi mpaka Disemba 15 mwaka huu, upinzani ukielezea kuwa ni mapinduzi ya kitaasisi. Abdou Mbow, mwenyekiti wa kundi la wabunge wa BBY, anasema kwamba ilikuwa dhahiri kwetu sisi kwamba hali ya kuitisha uchaguzi huru wa wazi na unaojumuisha wote haikuwa mwafaka. Ndio maana tuliamua kwa mara nyingine tena kuunga mkono hatua hiyo ambayo ilipelekea kupiga kura kwa sheria ya kuahirisha uchaguzi wa rais mpaka Disemba 15. Jumuiya ya Afrika Magharibi ECOWAS imesema, nikinukuu, inaishawishi Senegal, taifa mwanachama wa umoja huo, haraka sana kurejesha ratiba ya uchaguzi na kuongeza kuwa ilikuwa inafuatilia matukio hayo kwa wasiwasi. Wabunge waliunga mkono kuahirishwa kwa uchaguzi huo mpaka Disemba 15 baada ya mjadala mkali, wakati mwingine ukipelekea kusukuma na kupigana vikumbo. Vituo vya kupigia kura na wafanyakazi wa uchaguzi wanajitayarisha mjini Islamabad kabla ya uchaguzi wa bunge utakaofanyika hapo kesho Alhamisi. Nchi inachagua bunge jipya wakati mashambulizi ya wanamgambo yameongezeka na kuweka giza nene katika upigaji kura na migawanyiko mikubwa ya kisiasa na kuonekana huenda kukawa na serikali ya mseto. Uchaguzi umekuja wakati muhimu katika taifa hilo lenye nguvu za nyuklia ambayo ni mshirika wa Magharibi anayepakana na Afghanistan, China, India na Iran, eneo lenye mipaka yenye mizozo na mivutano ya uhusiano. Serikali ijayo ya Pakistan itakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na hali ya ghasia ili kukabiliana na mzozo mkubwa wa kiuchumi ambao unatokana na uhamiaji haramu. Maelfu ya polisi na vikosi wa jeshi wamepelekwa kwenye vituo vya kupiga kura kote nchini Pakistan ili kuimarisha ulinzi mkali. Hata hivyo, bado katika siku ya mkesha uchaguzi kulikuwa na mashambulizi mawili ya mabomu kwenye ofisi za uchaguzi katika jimbo la kusini magharibi la Baluchistan ambapo watu 26 waliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa. Vyama vya siasa karibu 44 vinawania kupata viti katika bunge lenye viti 266 ambavyo vinagombaniwa katika bunge la taifa. Na Russia imefyatua makombora na kutumia ndege zisizokuwa na rubani huko Ukraine leo Jumatano, Katika shambulizi kubwa la alfajiri leo ambalo liliua watu watano na kujeruhi wengine zaidi ya 30, maafisa wa mji wa Kiev wamesema. Wimbi la mashambulizi limekuja wakati wanadiplomasia wa juu wa EU yuko katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na imewaomba washirika wake wa magharibi kuongeza misaada ya kijeshi inayohitajika sana, ikiwemo mifumo ya ulinzi wa anga. Shambulizi katika mji mkuu wa Kiev limeua watu wanne wakati jengo refu la makazi ya watu lilipomiwa na kusababisha moto na kuziathiri ghorofa za juu za jengo hilo kwa moshi mzito. Ikinukuu shambulizi jingine dhidi ya nchi yetu, kama alivyosema Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, amesema katika habari iliyowekwa kwenye mtandao wa kijamii. Na mashambulizi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani pia yamerekodiwa huko kaskazini mashariki na kusini mwa nchi pamoja na mkoa wa magharibi wa Kiev, mamia ya kilomita kutoka mstari wa mbele. Maria, ni hayo tu kutoka chumba cha habari, narudisha kwako kwa taarifa zaidi.
Shukrani Uba. Tuelekee katika dawati la michezo na mpisha mwenzangu Sunday Shomari akiwa tayari kabisa kutueleza yanayojiri ikiwemo taarifa za AFCON.
Bila shaka Mary Mgawe, mambo ni makubwa katika AFCON hii leo, na tunaelekea huko kwenye michuano ya kombe la mataifa ya Afrika, Ivory Coast, ambapo timu wenyeji wanatazamia kuendeleza mbio zao dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mtanange wa nusu fainali ya michuano hiyo saa chache zijazo. Lakini itakumbukwa kwamba tembo hao wa Ivory Coast walimtimua meneja wao baada ya kupoteza mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi kwa mabao 4-0 dhidi ya Equatorial Guinea, lakini walifanikiwa kuingia kwa shida kwenye hatua ya mtoano kabla ya kocha wa muda Emerse Faé kuwaongoza kushinda kwenye mikwaju ya penati dhidi ya vijana wa Senegal. Lakini hilo halikuwa lolote ikilinganishwa na mchezo uliojaa mvutano mkali wa ushindi wao wa robo fainali dhidi ya timu ya Mali baada ya kupata bao la kusawazisha kupitia kwake Simon Adingra katika dakika ya 90 na baadaye Oumar Diakite kupachika bao la ushindi katika dakika za lala salama au za jioni wengine wanaita. Sasa basi, wakiwa wanatafuta taji la tatu la AFCON wanakabiliana na vijana wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wana Leopard, ambayo imepanda kufika hapo bila kutarajiwa na wengi. Leopard walitoka sare katika mechi zao zote tatu za hatua ya makundi kabla ya kuwatoa vigogo wa Misri Mafarao kwa mikwaju ya penalti na hatimaye wakashinda mechi ndani ya dakika 90 kwa kuitoa Guinea vizuri tu kwa kujiamini katika raundi ya mwisho waliopachika bao 3-1. Kocha wa timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Sébastien Desabre amezungumza na wanahabari juu ya mechi hii ya leo. Tumsikilize.
Là, nous, ce qui va nous intéresser, c'est d'aller en finale, comme je le disais dernièrement.
Sisi ni washindani, tunataka kufika fainali na tunafanya kila tuwezalo kufanya hivyo, kwa sababu tusipofanya hivyo itakuwa ni jambo la kukatisha tamaa kwa upande wetu.
En finale et on va tout faire pour, parce que sinon ça sera une déception pour nous.
Haya, kazi hiyo basi. Na katika mechi nyingine ya leo ambayo itaanza dakika chache zijazo, pia timu ya Super Eagles ya Nigeria wanakumbana na wana Afrika Kusini, wana Bafana Bafana, ambao watapambana katika mtanange huo unaosubiriwa kwa hamu kweli kweli. Super Eagles wanaingia katika mechi hii wakiwa baada ya kuifunga Angola bao 1-0 kwenye robo fainali. Nao Afrika Kusini walitoa Cape Verde kwa mikwaju ya penalti katika robo fainali. Na kama Nigeria inasema ushindi huu umekuwa wa nne kwao kwa mikwaju ya penalti katika AFCON mwaka huu. Safu zote mbili za ulinzi zimekuwa nguzo kuu kwa kila timu. Nigeria sasa wametinga nusu fainali za 15 za AFCON, hivyo wamezoea kucheza katika hatua hii ya michuano, wana uzoefu huo, huku Afrika Kusini ikiingia kwenye hatua hii mara kwa mara kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2000. Kwa hiyo kazi ipo hapo kati ya vigogo hawa wawili. Lakini vile vile hatukubaki nyuma. Wafanyakazi wa kurugenzi ya Afrika ya Sauti Amerika waliobobea katika masuala ya michezo, Mwamoyo Hamza na Vincent Makori, nao wametoa maoni yao juu ya mechi hizi za leo.
Mimi utabiri wangu naona kwamba hii ngoma ilivyokwenda imekuwa inakwenda kinyume na matarajio ya wengi. Kwa hiyo hapa nafikiri Nigeria anampiga South Africa kwenye nusu fainali, DR Congo atampiga Ivory Coast, Fainali DR Congo, Nigeria, na mshindi nampa DR Congo.
Bafana Bafana ya Afrika Kusini itaushangaza ulimwengu kwa kuishinda timu ya Nigeria, Super Eagles. Na ule upande mwingine, wakati ambapo DRC itakuwa ikichuana na timu ya wenyeji ambao ndio waliandaa dimba hili, Ivory Coast, DRC itashinda mechi hii. Kwa hivyo katika fainali mi naona Bafana Bafana zikikutana na timu ya DRC, na itakuwa ni kitu cha kushangaza wengi sana, lakini mimi ndivyo navyoona mambo yanavyokwenda. Ni mechi ambayo sio ya kawaida sana, lakini ndio ubashiri wangu.
Haya, asante sana Vincent Makoi Moyo Hamza, umesikia utabiri huo Mary, na hiyo ndio tukamilishia kona hii ya michezo kwa sasa. Tusubiri ngoma.
Sande, mimi nakwambia wakurugenzi na ubashiri wao endapo havitafanikiwa, twende tukabeti nao watupe pesa.
Sawa.
Na wewe ubashiri wako ni nini, Sande?
Mimi bado nampa nafasi pia DRC kwenda moja kwa moja mpaka fainali. Arudie kile kilichotokea 74, sijui ulikuwa wapi wakati huo Mary, 74.
Nilikuwepo. Sasa Sande, katika mambo mengine ambayo tunafuatilia baada ya fainali za leo, nini sasa kitafuata katika AFCON?
Maria, kikubwa ambacho kinazungumzwa kwa sasa ni mchezaji Victor Osimhen wa Nigeria ambaye jana aliambiwa kwamba pengine hataweza kucheza mechi ya leo. Leo wamethibitisha Victor Osimhen yuko tayari, alikuwa na matatizo ya tumbo, lakini daktari ameshamclear kwamba yuko tayari kucheza mechi ya leo. Kwa hiyo washabiki wa Nigeria hapo walipo sasa hivi wana furaha kubwa kwamba mchezaji wao Victor Osimhen atacheza mechi ya leo. Lakini vile vile ubalozi wa Nigeria kule Afrika Kusini umetoa wito kwa watu wao kuwa watulivu hata kama watashinda mechi ili kusitokee vurugu. Lakini wizara ya mambo ya nje ya Afrika Kusini nayo inajibu kusema kwamba hiyo haikuwa muhimu kwa sababu wanaweza kutoa taharuki bila sababu yoyote. Lakini kwa ujumla mechi hizi Maria zina mshikamano na mvutano wa hali ya juu sana sana. Kwa hiyo hapa watu wanaangalia kwamba je, historia itajirudia? Wengi wakisema ya 74 ya DRC yatarudi, atachukua tena. Lakini msisahau kwamba Ivory Coast amefika hapa bila kutarajiwa Maria, lakini ukiona ni kwamba wamekuwa wakishinda mechi zao za mwisho kwa namna ya kipekee kabisa. Kwa hiyo kwa namna nyingine wenyeji wanataka kuhakikisha kwamba kombe linabaki nyumbani, lakini je, hilo litawezekana? Kwa sababu wana Super Eagles wa Nigeria wanataka wawepo tena. Hali kadhalika upande mwingine DRC wanataka wawemo, Ivory Coast wanataka wawemo. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanakuja Maria kwenye mtanange huu kuelekea fainali.
Sawa kabisa. Shukrani Sande, tutasubiri kuona wachezaji pia wanatuambia nini
Bila shaka.
katika matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho panapo majaliwa. Shukrani sana kwa nasi siku ya leo.